Habarini za leo watoto wa darasa la watafuta njia, na wasalimu wote kokote mliko kule mnapopata masomo haya mazuri, na tumewaandalia masomo haya kwa ajili ya kipindi hiki ambacho hatuna muda wa kuonana, pamoja na kwamba kuna janga kubwa la kidunia, janga la corona, lakini tunaendelea kujifunza, masomo hayawezi kusimama. Kwa hiyo tunaendelea kutumia nyenzo hizi na taaluma ambayo tumepatiwa na Mungu. Mungu ametubariki kwa ajili ya kujifunza masomo haya moja kwa moja kupitia mtandaoni. Darasa la leo, darasa hili litakuwa ni darasa la Rafiki. Kwa hiyo tunaenda kujifunza hasa wale vijana wa miaka 10 10 ambao wako kwenye darasa la Rafiki ndio wataweza kujifunza somo hili. Nawakaribisha wote mkiwa katika sehemu zenu huko huko majumbani mlipo, muweze kujifunza masomo haya mazuri. Lakini kabla ya kuanza somo letu, basi tutaomba. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa sababu umeweza kuwa nasi. Tunakushukuru kwa mibaraka, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi hata kipindi hiki kigumu cha ugonjwa huu wa kidunia, ugonjwa wa korona. Tunapoenda kujifunza somo hili kwa watafuta njia, basi tunaomba uweze kutubariki, utupatie akili za kuweza kuelewa na hatimaye tuweze kulitumia somo hili maishani mwetu na jina lako likatukuzwe. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Shabatu Nicholas na ninatokea kanisa la Mbweni Beach. Kwa hiyo nawakaribisha watoto wote walio katika darasa la Rafiki kwa ajili ya kujifunza somo hili, somo la ahadi na sheria. Asubuhi ya leo tutajifunza habari ya ahadi pamoja na sheria. Wale watoto wote ambao walikuwa katika darasa lile la madarasa yale ya wakumbuzi na sasa wameingia katika darasa la Rafiki, tunawakaribisha sana katika madarasa haya ya watafuta njia. Na kwa sababu hiyo basi tutaanza kujifunza ahadi pamoja na sheria za watafuta njia. Kabla hatuja kwenda kwenye somo letu husika la ahadi pamoja na sheria za watafuta njia, naomba tuzingatie haya mambo yafuatayo ambayo kipindi hiki tunatumia njia hii ya kujifunza ni kwa sababu ya ugonjwa ambao umeenea ulimwenguni, ugonjwa huu wa korona. Kwa hiyo tunaomba watoto wote kule mlipo, mnapojifunza, endeleeni kuchukua tahadhari kwa ugonjwa huu wa korona ama COVID-19 ili kujikinga na ugonjwa huu. Lakini kwa sababu hiyo basi zingatia mambo haya yafuatayo. Kila mara hakikisha unaosha mikono yako. Unahakikisha mikono yako ni misafi ili usije ukapata maambukizi ya korona. Lakini wakati mwingine ikiwezekana, tumia vitakasa mikono au kwa jina lingine tunaviita sanitizer mara kwa mara ili kuondoa virusi hivi. Lakini pia unaweza kutumia njia hii pale unapokuwa umetoka, vaa kitu kinachoitwa barakoa ama kwa jina la Kiingereza tunaita mask. Vaa, hakikisha unavaa ili kuepusha kuambukiza wengine kama unao, lakini pia huwezi kuambukizwa ukiwa unatumia kifaa hiki. Lakini mara kwa mara tunapenda kushikana mikono. Basi wakati huu sio mzuri tena wa kushikana mikono. Tunasalimiana kwa kushikana mikono, lakini kwa sasa tuache kidogo utamaduni ule wa kusalimiana kwa kushikana mikono. Tutasalimiana tu kwa mbali ili kuepusha kupata ugonjwa huu wa korona. Lakini jitahidi sana mahali ulipo usikae karibu na mtu, ukaa umbali wa futi 6 ama mita 2. Hakikisha unakaa mbali ili kuepusha virusi hivi kukufikia wewe ama kumfikia mwingine. Lakini basi kama huna sababu ya kutoka, kaa nyumbani, kaa jisomee, endelea kujifunza masomo haya ambayo tunakupatia na mengine ambayo tunapatiwa kule shuleni kwetu, basi yatakusaidia badala ya kutoka nje kila mara na kukutana na maambukizi. Kikubwa zaidi ya yote, basi Endelea kuomba kwa ajili ya ugonjwa huu. Mwalike Mungu kwa ajili ya kuingilia kati ugonjwa huu. Waombee wale ambao wamepatwa na ugonjwa huu kote duniani. Ombea wale ndugu ambao wamepoteza ndugu zao kwa ajili ya ugonjwa huu wa korona. Ukifanya hayo, basi utakuwa umefikia sehemu ambayo umejikinga pia na maradhi haya ya korona. Tunaanza na ahadi. Kwa wale ambao tulikuwa hatufahamu ahadi ya watafuta njia, lazima tuifahamu. Na ahadi hii inasema, kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitashika sheria za watafuta njia. Nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Hiyo ndiyo ahadi ambayo watafuta njia mara zote wakiwa katika darasa la watafuta njia wanapaswa kuishika, wanapaswa kuahidi kwamba watatekeleza hayo yaliyosemwa hapo. Lakini maana yake ni nini ahadi hii? Tunapaswa kufahamu ahadi hii kwamba maana yake ni nini. Kila kipengele tunapokisema tunamaanisha nini? Kwa neema ya Mungu tunamaanisha nini? Nitakuwa mpole inamaanisha nini? Mwaminifu maana yake ni nini? Safi maana yake ni nini? Nitashika sheria za watafuta njia unamaanisha nini ukisema hivyo? Nitakuwa mtumishi wa Mungu, hiyo nayo ina maana gani? Na mwisho unatakiwa ufahamu kwamba rafiki wa wanadamu maana yake ni nini. Sasa tutaanza kipengele kimoja kimoja. Tunapoendelea kujifunza, jitahidi sana ushike, kwa sababu mwisho wa somo hili tuna mtihani, tuna zoezi ambalo tutalitoa, na kila mtoto popote alipo atalipata zoezi hilo kwa ajili ya kuweza kulifanya, ili tuone kama kweli tumeweza kulishika lile ambalo tumefundishwa katika siku ya leo. Na pia mazoezi hayo tutakapokuwa tumeyafanya, tutatakiwa tuyatume. Kuna namba ambazo tutazitoa kwa ajili ya kutuma. Sasa tunaanza na sehemu ya kwanza ya ahadi inayosema kwa neema ya Mungu. Maana yake ni nini? Kwa neema ya Mungu inamaanisha kwamba nitamtegemea Mungu nikitambua uwezo wake yeye aliye mkamilifu kwa ajili ya udhaifu wangu. Mimi mwanadamu ni mdhaifu, lakini Mungu wa mbinguni ambaye ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, yeye ataniwezesha. Kwa hiyo mimi ninaposema kwa neema ya Mungu, siwezi kufanya jambo lolote bila kumtegemea Mungu kuniwezesha mimi kulifanya. Ninamtegemea Mungu pekee anayeniwezesha kutenda mapenzi yake. Ni kwa neema ya Yesu tu tunaokolewa kutoka dhambini kwa nguvu ya Yesu Kristo, Mwokozi na mkombozi wetu. Tunajua ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu na sisi hatukufanya jambo lolote ili kuweza kupata huo wokovu. Kwa hiyo hatuna uwezo wowote wa kutekeleza ama kuzitii amri za Mungu sisi wenyewe. Ni lazima sisi tumkabidhi Mungu maisha yetu ili Mungu ndiye atuwezeshe sisi tuweze kutenda sawasawa na mapenzi yake. Amri zake zote sisi hatuwezi kuzitenda kwa uwezo wetu sisi wenyewe. Lazima Mungu yeye ndiye anayetuwezesha sisi tuweze kufanya nini? Kuzitenda na kuzifuata hizo amri zake. Na ndiyo maana Biblia inatuambia ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sehemu ya pili, nitakuwa mpole. Maana yake ni nini kuwa mpole? Maana yake humaanisha nitakuwa na tabia ya kujali na ukarimu, si tu kwa marafiki zangu, bali kwa wote walioumbwa na Mungu. Nafahamu ya kwamba sisi wote wanadamu tumeumbwa na Mungu, na tulipoumbwa Mungu alituumba kwa mfano na kwa sura yake. Sasa tunapaswa kuwa wapole, yaani tunapaswa kuwa na tabia ya kuwajali wengine. Tunawajali marafiki zetu, wale tunaosoma nao kule shule, wale tunaosali pamoja, wale tunaocheza pamoja. Tunapaswa tuwajali, tunapaswa tuwafanyie ukarimu, kwa maana kwamba Si wale marafiki zetu tu wa karibu, hata wale wengine ambao unawaona kwamba wakati fulani wamekufanyia jambo baya. Mwingine inawezekana alikuibia au alikupiga, basi unapaswa kumfanyia jambo jema. Unapaswa kumuonyesha tabia ya Mungu. Mungu alituumba kwa mfano na kwa sura yake, kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tabia ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wapole kwa kumaanisha hivyo, kujali na kuwa na ukarimu kwa marafiki zetu na wengine wote tunaokutana nao, maana wote tumeumbwa na Mungu. Sehemu ya tatu, nitakuwa mwaminifu. Maana yake ni nini kuwa mwaminifu? Maana yake nitainuka juu ya ulimwengu ulio mwovu ninaoishi na kuwa na maisha safi, pamoja na kauli na matendo yatakayofanya wengine wawe na furaha. Yaani uwe na maneno mazuri, maneno yenye yanayoonyesha wema ndani yake, lakini na matendo yako yaonyeshe na kuleta furaha kwa wengine. Hilo ndilo linalopaswa kutenda, kuonyesha uaminifu. Lakini safi maana yake ni nini? Inamaanisha nitakuwa mwaminifu na kuwa mnyofu katika kujifunza, kufanya kazi na katika kucheza na kufanya yaliyo bora kila wakati. Utakuwa unafanya mambo yaliyo mazuri, utakuwa mwaminifu na mnyofu, mambo yako yatakuwa yamenyoka, sio kufanya vinginevyo. Utakuwa unafanya kazi na kucheza na kufanya yaliyo bora kila wakati. Nitazishika sheria za watafuta njia. Baadaye tutajifunza habari ya sheria za watafuta njia. Sasa tunapaswa kuzifahamu hizo sheria, na kwa sababu tutajifunza hilo tuliache, lakini hapa tunapaswa kuahidi kwamba tutazishika sheria za watafuta njia. Maana yake nitatafuta kuzielewa sheria za watafuta njia na nitaishi kama zinavyonitaka, nikitambua kwamba utii kwa sheria ni muhimu kwa kila taasisi. Tunapokuwa hapa duniani, tuko katika taasisi mbalimbali. Zipo sheria kule nyumbani, zipo sheria za nchi, zipo sheria kule shuleni, kila mahali kuna taratibu zake. Tunapaswa kuishi kwa kuzingatia hizo sheria. Na kwa maana hiyo basi, tukiwa katika jamii hii ya watafuta njia, tunapaswa kuzitii sheria za watafuta njia. Tunajifunza pia kuzitii sheria za nchi, sheria za mamlaka zilizowekwa. Tunapaswa kujifunza juu ya sheria hizo. Lakini pia nitakuwa mtumishi wa Mungu. Sisi watafuta njia tunaahidi kuwa watumishi wa Mungu. Inamaanisha kwamba ninaahidi kumtumikia Mungu mwanzo mpaka mwisho na katika kila kitu nilichoitiwa kwacho. Utakuwa ni mtumishi wa Mungu, utafanya kazi ya Mungu. Mara zote ukiambiwa kanisani fanya hiki, utafanya. Kwenda kuwahudumia wengine, uko tayari kwenda kufanya. Kwa hiyo utakuwa ni mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine utahitajika kwenda kuwahubiri watoto wengine walioko kule mtaani. Unapaswa kufanya hivyo, maana wewe umeahidi kuwa mtumishi wa Mungu. Na jambo la mwisho, utakuwa ni rafiki wa wanadamu. Pamoja na kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unapaswa kuwa rafiki wa wanadamu unaoishi nao. Sasa inamaanisha nini? Nitaishi maisha ya kuwabariki wengine na kuwafanyia kama mimi ninavyotaka kufanyiwa. Unapaswa kuishi maisha yale ambayo wewe kama unavyopenda kufanyiwa, basi na wengine uwafanyie hivyo hivyo. Na ukifanya hivyo, basi unatengeneza urafiki na wanadamu. Unakuwa rafiki wa baba, unakuwa rafiki wa mama, rafiki wa kaka, rafiki wa dada na wengine wote, rafiki wa wale unaosoma nao kule shuleni, wala sio mgomvi. Huwezi kugombana na wenzako kwa sababu wewe ni rafiki wa kila mwanadamu. Hapo ndipo tumefikia mwisho wa ahadi. Kwa hiyo tunapomaliza ahadi hii, tutambue kwamba tunapaswa leo tushike ahadi hiyo, lakini pia haishi hapo. Tuelewe maana yake ni nini ahadi hiyo ambayo tunaitoa kwa Mungu wetu. Tunaingia katika kipengele cha pili. Kipengele cha pili hiki ni cha sheria. Sheria ni kama unavyoziona. Sheria ya kwanza inasema kushika somo la asubuhi na kuomba. Hapo pameandikwa kushika peke yake. Kwa hiyo utaongeza ni kushika somo la asubuhi na kuomba. Hiyo ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili inasema kufanya bidii katika mambo yote. Sheria ya tatu, kutunza mwili wangu. Sheria ya nne, kuwa na moyo safi. Sheria ya tano, kuwa na adabu na utii. Sheria ya sita, kuheshimu nyumba ya Mungu. Na sheria ya saba, kufurahi daima. Na ya mwisho, kufanya kazi ya Mungu. Sasa tutaanza kueleza sheria moja moja. Tuone kwamba hivi kila sheria kuanzia ya kwanza mpaka ya 8 zinamaanisha nini kila moja. Tukianza na sheria ya kwanza, kushika somo la asubuhi na kuomba. Maana yake ni nini? Nitafanya maombi binafsi na kujisomea neno la Mungu. Hivi kule nyumbani asubuhi mnaomba, jioni mnaomba? Kama hamwombe, basi unapaswa uwe na ratiba maalum ya kufanya maombi, lakini na kujisomea neno la Mungu. Ipo ratiba ya kujisomea neno la Mungu. Hapo baadaye nitawapatia ratiba hiyo. Kwa hiyo mara kwa mara uwe tayari ukisikiliza masomo haya, utayapata kupitia kwa njia yetu hii ya YouTube. Basi endelea kupata masomo haya, utapata pia na ratiba ya kile ambacho mnapaswa kujifunza kila siku. Maana yake ni kwamba kila siku utakuwa ukifanya maombi binafsi, lakini pia utajisomea neno la Mungu. Hivyo ndivyo tunavyokuza hali yetu ya kiroho. Lakini sheria ya pili inasema nini? Kufanya bidii katika mambo yote. Samahani, hapo ni bidii na sio bidii. Kufanya bidii katika mambo yote. Imaanisha kwamba kwa uwezo wa Mungu nitawasaidia wengine na kufanya kazi niliyopewa kwa uaminifu popote nitakapokuwa. Uwe tayari kufanya kwa uaminifu popote pale utakapokuwa. Kufanya bidii katika kila jambo unalopewa kulifanya. Kwa maana kwamba unategemea uwezo wa Mungu katika kufanya mambo ambayo utapewa kuyafanya kwa wakati huo. Na ukipewa kuyafanya basi, yafanye kwa bidii, yafanye kwa uwezo wako wote ambao Mungu amekupatia. Sheria ya tatu. Sheria ya tatu inasema kutunza mwili wangu. Hivi wangapi wanafanya mazoezi kila siku? Hivi wangapi wanakula vyakula vile safi ambavyo Mungu ameelekeza kwamba tuvitumie? Hiyo ni sehemu ya kutunza mwili wako. Sheria hii inamaanisha kwamba kuwa na kiasi katika mambo yote na kufikia kiwango cha juu cha kufanya mazoezi ya mwili. Unapaswa kuwa na kiasi katika ulaji wako, katika kutazama mambo unayotazama, katika yale mambo ambayo unatumia pale nyumbani. Kwa mfano, unaweza ukawa mara kwa mara tunaangalia television, si ndio? Lakini inawezekana tunaangalia katuni nyingi sana, tunasahau hata kujifunza neno la Mungu. Tunapaswa kuwa na kiasi. Chakula unachokula unakula kiasi gani? Unapaswa kula kwa kiasi. Kila sana utaumia tumbo, si ndio? Basi unapaswa kuwa na kiasi katika kila jambo unalolifanya, kuwa na kiwango cha juu cha kufanya nini? Mazoezi. Asubuhi unapoamka, hakikisha unafanya mazoezi. Unarukaruka, unazunguka, unaweza ukatoka nje kidogo, ukazunguka nyumba, ukakimbia mpaka jasho linakutoka. Basi unauweka mwili wako katika hali nzuri. Hapo ndipo unapoutunza mwili. Lakini usipofanya hivyo, ukitumia vitu ambavyo havifai, kuna watu wanatumia sigara, wanatumia pombe, si ndio? Vitu hivyo havifai katika miili yetu. Lakini kuna vyakula vingine ambavyo vimekatazwa katika Biblia. Ukisoma katika Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati, inakuelekeza vyakula ambavyo tunapaswa kuvitumia, lakini wengine hawafanyi hivyo, wanaathiri miili yao. Nashangaa baada ya muda miili na magonjwa. Basi ni sehemu ya kutunza mwili wako. Hata pia kufanya vile ambavyo nimevieleza hapo mwanzoni.
Usipovaa barakoa nini kitakachokupata? Utapata maambukizi. Basi ina maana unapaswa kutunza mwili wako. Sheria ya nne inasema hivi, kuwa na moyo safi. Anaposema kuwa na moyo safi anamaanisha nini? Anamaanisha sitakuwa mdanganyifu wala kutamka maneno machafu au kufikiri mambo machafu. Kuna watoto wanatukana. Kuna watoto wanawaambia wenzao maneno machafu na maneno mabaya. Hayo hayatakiwi. Ukishakuwa na maneno kama hayo, ina maana kwamba wewe hauna moyo safi. Lakini pia kuna watoto wanadanganya wenzao. Hiyo ni dalili ya kutokuwa na moyo safi. Kuna watoto wanafikiria mambo machafu katika vichwa vyao. Kuna watoto wanatazama vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo havipaswi kutazama. Hayo yote ni mambo machafu. Unapaswa kuwa na moyo safi. Sasa moyo wako safi utaulindaje? Hupaswi kudanganya, hupaswi kutamka maneno machafu, hupaswi kuangalia na kusikiliza mambo ambayo hayafai, mambo machafu. Hupaswi kufikiria mambo mabaya. Hapo ndipo utakapokuwa umeulinda moyo wako na mambo machafu. Pia utakuwa na moyo safi. Sheria ya tano. Sheria ya tano inasemaje? Inasema kuwa na adabu na utii. Inamaanisha nini kuwa na adabu na utii? Inamaanisha kwamba nitakuwa mwema kwa wengine huku nikiakisi upendo wa Yesu kwa marafiki zangu na watu wote walionizidi umri. Utakuwa na adabu na utii kwa marafiki zako unaoishi nao. Kuna watoto wanapenda sana kupigana, yaani wao kila wakati ni watoto wanapenda ngumi sana. Sasa unapaswa kuacha tabia hiyo. Unapaswa kuwa na tabia njema kwa wengine huku ukiakisi tabia ya upendo wa Yesu kwa marafiki zako. Kumbuka pale mwanzoni tulisema kwamba sisi tumeumbwa na nani? Na Mungu. Tena alipotuumba katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Hivi tabia yetu ikoje? Tunapaswa kuwa na tabia njema kwa marafiki zetu. Tuakisi ile tabia ya upendo wa Yesu Kristo kwa marafiki zetu. Lakini pia wapo watu waliotuzidi umri, tunapaswa kuwasalimia, kuwapa heshima yao. Unapoamka asubuhi, kila mara unapokutana nao, si wale unaoishi nao nyumbani, baba na mama tu. Wapo wengine ambao watakuja nyumbani kwenu, wapo utakaokutana nao njiani. Si yule mwalimu anayekufundisha kule shuleni tu ambaye anaweza kushika kiboko kukuchapa. Hapana. Wapo wengine wengi ambao unakutana nao mara kwa mara kanisani, popote pale unapokutana na watu waliokuzidi umri, unapaswa kuwapa heshima yao, unapaswa kuwasalimia, lakini pia unapaswa kuwaheshimu. Wakikwambia jambo ambalo anakuonya, unapaswa kuheshimu, hata kama si baba yako. Akikwambia kwamba acha kufanya hivi, acha kupanda miti, utaanguka, utaumia, unapaswa kuheshimu. Hiyo ni sheria ya tano. Sheria ya sita inasema kuheshimu nyumba ya Mungu. Maana yake ni nini? Inamaanisha nitakuwa kimya na heshima na kicho ninapokuja mbele za Mungu. Kuna watoto wanapiga kelele sana wanapokuwa kanisani, sio watulivu wanapokuwa kanisani, wanapokuwa katika ibada. Unapaswa kuwa na kicho, kuwa na heshima, kukaa kimya unapokuwa mbele za Mungu. Haupaswi kupiga piga kelele, unapaswa kutulia na kusikiliza neno la Mungu kwa yule anayefundisha kwa wakati huo, na unapaswa kuheshimu, kuwa na kicho. Hata kule nyumbani pia wapo wengine ambao wakati wa kufanya ibada wanafanya hivyo, sio wakimya, sio watulivu, wanapiga makelele tu, wananong'onezana, wanapigana pigana, wanafinyana. Basi mbele za Mungu tunapaswa kutulia. Hiyo ni sheria ya sita. Tunakwenda sheria ya saba. Sheria ya saba inasema furahi daima. Maana yake ni nini kufurahi daima? Inamaanisha nitakuwa mchangamfu na mwenye furaha na kuwa na mvuto mzuri kwa wengine. Hivi kweli kukaa tu bila kuwa na furaha ni jambo zuri? Hapana, unapaswa kuwa na furaha Hata kama kuna jambo ambalo limekupata baya, kuna mwenzako amekufanyia jambo baya, hebu jitahidi uwe na furaha pale unapokutana na wengine. Uwe na mvuto mzuri, uwe na muonekano mzuri, unakuwa mchangamfu, unakuwa mwenye furaha, unakuwa ukifanya hivyo unakuwa na mvuto kwa wengine. Sio kila saa unakuwa mnyonge, unakuwa mwenye kununa, unakuwa mwenye kukunja sura, sura yako inaonekana ina makunyanzi kila wakati. Huwezi kuwa na mvuto mzuri kama vyote hivyo unavyo. Unapaswa kufurahi daima katika maisha yako. Unapokutana na wengine, jitahidi kuwa na furaha kila wakati. Sheria ya mwisho. Sheria hii ya mwisho inasema kufanya kazi ya Mungu. Kwa maana kwamba inamaanisha nitakuwa tayari wakati wote Mungu anapotaka nifanye na kufanya yaliyo mema kama alivyofanya Yesu. Unapaswa kufanya kazi ya Mungu na kwamba utakuwa tayari wakati wote Mungu anapotoa agizo lake, anapotaka ufanye kazi yake. Pale mwanzoni tulisema kwamba kwenye ahadi ulisema kabisa kwamba kuna kipengele kinachosema utaifanya nini? Kazi ya Mungu. Unapaswa kufanya mema ambayo kama ambavyo Yesu alifanya. Unapaswa kufanya yaliyo mema. Unapaswa kwenda kama wale watafuta njia tuliokuwa tunaenda nao kwenye siku ile ya matendo ya huruma, ni kutenda mambo mema. Tunaenda kusaidia watu wengine, tunaenda kusaidia watoto ambao ni watoto yatima, watoto wenye ulemavu. Unapaswa kutenda haya mambo mema, si kwa ajili tu ya siku ile ya matendo ya huruma, hapana. Hata ukiwa nyumbani, unapokuta mwenzako ana shida fulani, unapaswa kumsaidia, unapaswa kutenda mambo mema. Na kwa sababu tumejifunza kisa cha Yesu, jinsi alivyokuwa hapa duniani alivyofanya, tunapaswa kuwa kama Yesu. Tunapaswa kufanya yaliyo mema. Alipokuwa mtoto alifanya mambo mema, mpaka alipokuwa mtu mzima, mpaka alipoondoka kurudi mbinguni, alifanya yaliyo mema katika maisha yake. Hapo ndipo tumefikia mwisho wa sheria hizi. Tumefanya somo la leo ambalo ni sheria pamoja na ahadi. Sasa zoezi letu ambalo nitaliweka pia katika WhatsApp na wazazi wataona zoezi hilo, wanaweza kufanya. Naweza ukamwambia mzazi akaenda akaprinti karatasi ile na ukafanya lile zoezi, na kisha ukilifanya namwambia mzazi apige picha lile zoezi, alafu kisha atume kwenye namba ambayo inaonekana, itakayoonekana utakapopata masomo haya. Unatakiwa utume zoezi hilo. Baada ya kulifanya zoezi hilo utalituma katika namba 0742573859. Nitarudia tena kwa wale ambao hawajapata namba hiyo, napaswa kulituma zoezi hilo katika namba 0742573859. Zoezi hilo ukishalituma, basi baadaye tutakuwa tumekurudishia kwamba umepata ngapi katika zoezi lako. Lakini pia unaweza kuingia katika link ambayo tutairusha kwenye grupu, unaweza kujibu swali lako moja kwa moja hapo. Ukijibu tu, ukimaliza, basi utapata majibu ya zoezi ulilolifanya. Hilo ni somo la leo kwa watafuta njia walio katika darasa la Rafiki. Bwana awabariki sana. Basi tuombe tunapomaliza somo hili. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa somo hili zuri ambalo tumejifunza juu ya sheria pamoja na ahadi. Somo hili liende likawasaidie watoto hawa kwa ajili ya maisha yao, lakini kwa ajili ya wokovu wao. Naomba uweze kuwa nasi tena katika jina la Yesu Kristo,